Mambo vipi Mtanzania? Hii ni Mandai Online TV. Karibu kwenye Bongo Superstar News Trend, na mimi ni mwanao wa karibu kabisa Mr. Kibaoni, na leo tupo na Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, na kikubwa ambacho nataka nikufahamishe wewe ni kwamba vyombo vya habari vingi leo vimeripoti kwamba Hamisi Taletale huenda akajikuta anatupwa jela, na nikukumbushe tu mwaka 2018 Hamisi Taletale aliponya katika mlango wa kuingia jela kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zinamuandama yeye pamoja na kampuni yake ambayo alikuwa anafanya kazi kama mkurugenzi, kampuni ya kiburudani ya Tip Top Connection Company Limited. Sasa stori nzima hii hapa na mimi nimetoa kupitia kurasa ya Instagram wa Mwananchi, ambapo ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimeripotisha taarifa hii. Sasa taarifa iko kama hivi: baada ya kuponea chupuchupu kutupwa jela mwaka 2018, sasa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Shabani Taletale maarufu kama Babu Tale anachungulia tena jela baada ya mchakato kumtupa jela kuanza tena upya. Babu Tale ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inayojihusisha na shughuli za kiburudani yani Tip Top Connection Company Limited yuko hatarini kufungiwa jela kutokana na kushindwa kumlipa mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Hashim Mbonde fidia ya shilingi milioni 250. Tayari Sheikh Mbonde ameshafungua maombi ya Mahakama Kuu akiomba mahakama hiyo iamuru Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya yani Bongo Flava Abduli Nasibu maarufu kama Diamond Platnumz akamatwe na afungwe kwa kushindwa kumlipa fidia hiyo. Sheikh Mbonde amefungua maombi hayo dhidi ya Tip Top na Babu Tale baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali taarifa yao ya kusudio la kutaka kukata rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu inayowaamuru kulipa fidia hiyo tangu Agasti 17, 2022. Stori nzima hiyo hapo kuhusiana na Babu Tale. Mpaka time hii Babu Tale mwenyewe hajalizungumzia jambo hili, lakini taarifa iko kama hivyo. Na hii ni Mandai Online TV. Dondosha komenti yako hapo chini. Je, swala hili wewe umelipokea vipi na mtazamo wako ni upi? Mimi ni Mr. Kibaoni. Dondosha komenti yako, usisahau pia kusubscribe, kulike na kukomenti.